Baada ya serikali kuchukua hatua za kuyapokonya makanisa usajili, wakaazi wa Mavueni, kaunti ya Kilifi, wanatoa wito kwa serikali ifikirie upya hatua yake ya kupokonya baadhi ya makanisa leseni za kuendesha shughuli zao.
Hivyo sililii tu New Life peke yake, sililii hiyo zingine, sililii hizo zote zimefungwa, lakini nalilia maisha ya huyu Mkristo ambaye ameitwa, Mkristo ambaye ametoka kwa nyumba yake ya kwamba anaenda kuabudu na anakuta ya kwamba malango ya kanisa yamefungwa. Ninaomba tu kwa sababu mimi nina imani sana kwa rais wetu, ya kwamba rais wetu ni mtu anapenda kanisa, na kwa sababu anapenda kanisa, ninaomba tu ya kwamba tusiwe na miaka mingine 5 ya kufungiwa na kanisa.
Mmoja wa wahubiri wa kanisa hilo, Josephine Kulundu, anasema njia mbadala zinapaswa kutumika kusuluhisha tashwishi zozote zilizoibuliwa.
Saa hizi tunasikia kanisa imebaniwa. Kama kuna makosa yoyote na kanisa yoyote, mimi siwezi kataa. Makosa hupatikana, lakini haya makosa yanaweza kurekebishwa aje?
Naye Rehema Mololo, anayemiliki mkahawa nje ya kanisa hilo, anasema hawana hakika kama madai yaliyoibuliwa dhidi ya mhubiri Ezekiel Odero ni ya ukweli ila wanataka maelezo kamili. Naye Ann Nkatha anasema kanisa likifungwa huathiri imani za washiriki na wengine wanaojichumia riziki kwa kuweko kwa kanisa hilo katika eneo lao.
Sababu anasemekana anaua watu, hakuna mtu tumemwona hapa. Akianza tulikuwa hapa. Hakuna mwili, hakuna nini, hakuna nini. Watu wanakuja hapa kusaidika. Hawakuja hapa kufanyiwa kitu kingine. Mtu anakuja hapa akiwa mlemavu, anaponyeshwa hapo kwa hapo akatembea na miguu. Tunataka ingine nini?
Omba tu Ruto, president wetu, kama ni mtu mwenye anajua kuna Mungu kweli, aachilie kanisa kabisa. Kanisa yetu saa ikifungwa sasa itaenda wapi? Watu wenye wako hapa, angalia mpaka kule ni vibanda, mpaka nyuma ni vibanda, watu wako hapa wengi. Na hao watu wote hakuna mwenye alikuja hapa akiwa mzima.
Dereva mmoja, Daniel Omae, anaitaka serikali kuwa wazi na kuwaelimisha Wakenya kuhusu matatizo yaliyoipelekea makanisa hayo kupokonywa leseni zao.
Pia serikali kama iko na hidden agenda inafaa iwe open. Ama kama ni hawa kanisa zingine zimeingilia kwa sababu ya investment. Pia nao nilisikia kuna wakati nilisikia niulizwa kanisa tunatoa sadaka. Sadaka inaenda wapi? Huyu anasaidia watoto hapa. Last time alisaidia shule fulani akalipia watoto wa form 4 wote. Watu wakakula. Alienda hospitali walikuwa wanaenda ya Mariakani, kuna kitu walikuwa wanaenda kuinstall. Hizo ndio watu wanataka.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.